Yep, mimi nimesha ile kazi kwa sababu mimi ndio mhusika wa ile kazi, yeye sio mhusika.
Ndio.
Yep, ameimba na sio mhusika, na ndio maana imeshushwa.
Yeye ni mhusika. Sasa aliipataje kuwa yeye sio mhusika? Ilikuwaje akaipata?
Yapo, kazi ni yangu na ile kazi ilikuwa ni collab ambayo nilikuwa nikiandaa na yeye. Ipeleka project ya mimi na yeye kama vile mimi nampa collab featuring, akatoka kaende mbia ingine sehemu. Ni kwa nini?
Sasa huenda kutaka studio hiyo.
Sio kutaka hiyo studio, ameogopa na anajua kwa hii kitu mimi kweli, hii kitu mimi naibia hapa, inatakiwa niende ingine sehemu.
Ah, ameogopa vipi?
Yes, angeenda sasa pale kwa ile studio anafanya tena hiyo kazi, tuamini kabisa hiyo kazi ni yake.
Sasa kwa upande huo, yani itaonekana kuwa hata producer naye anachangia. Kwa nini ampatie project ambayo mmeshaiandaa mwe naye ampatie aende imbie fasi nyingine?
Producer principal hausiki yoyote, you know X hausiki mwa hii kesi.
Yeah.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, natumai uko salama kabisa. Uko nami hapa Gram Segla Del Baba Alimasi Desire, na tuko moja kwa moja na msanii maarufu mjini Uvira ajulikanaye kwa jina la Alikasi Forili aka Governor. Mambo vipi braza Alikasi?
Ah, salama salama, se salama.
Uko fresh kabisa?
Yeah, ready kweli.
Na wanakuita governor wa mziki, ilikuwaje wakuite hivyo?
Na mi si gavana wa jimbo, mi si gavana wa minyama, bali mi ni gavana ya wasanii hapa nyumbani tarafani Uvira.
Ndio. Gavana wa wasanii, yani wewe ndio unaongoza wasanii wote.
Yapo, na nilipewa jina kutokana na maarufu wangu wa kazi zangu ambazo nazozifanya, basi nikaamuru nipangiwe jina na mashabiki, na ndio maana niko gavana.
Sawa. Poa poa, siku hizi zilizopita ukuwepo hapo Uvira, tunasikia kuwa ulikuwa unasafiri. Ulikuwa wapi kwani?
Ah, mimi nilikuwa nasafiri kidogo, nilikuwa out kidogo ya Uvira, lakini tumesharudi. Nilikuwa hapo Goma, baada ya Goma basi tushakuwa tena nyumbani. Nilifanya takriban miezi 3 tu ya yapo, na ilikuwa ni shughuli tu ya maisha binafsi tu.
Goma. Ukuenda kule kuimba mziki, aiza kufanya kazi zingine za muziki?
Lengo zaidi ya kuwa kuhusu muziki, lengo kwa zaidi ni maslahi tu ya maisha yangu binafsi, vie privée.
Yeah. Yeah.
Lakini tumekuja na kakazi, hatuwezi kosa kuimba.
Kakazi.
Yeah, so unajua tu tabia ona busu, Kibembe busu abiombi hasira.
Kanaitwaje au kakazi? Kibembe hicho. Tabia una busu. Ah, itakuwa ni moto kabisa.
Yeah.
Ya, tumeona umeshusha mziki wa King Knife, mwenyekiti ambao unaitwa kwa jina la Mazao. Na ilitokea vipi ukaushusha? Ilikuwaje kwani? Unaweza kutuelezea?
Ah, Uvira.
Vile episode.
Yep, mimi nimesha ile kazi sababu mimi ndio mhusika wa ile kazi, yeye sio mhusika.
Ndio.
Yep, ameimba na sio mhusika, na ndio maana imeshushwa.
Yeye ni mhusika. Sasa aliipataje kuwa yeye sio mhusika? Ilikuwaje akaipata?
Yapo, kazi ni yangu na ile kazi ilikuwa ni collab ambayo nilikuwa nikiandaa na yeye.
Ndio.
Yapo, mimi kazi yangu nasema hii kazi inaweza kumfanana na mtu fulani, akitia ndani sound itakuwa ni vizuri.
Ndio.
Hebu njoo, si kijana wangu, mimi ni gavana.
Gavana ndio.
Hebu njoo. Anakuja mara moja, aya, nakupa collab.
Ndio.
Nakupa nini?
Collab.
Collab, si ndio eh?
Yaani kila kitu mkaongea.
Tukaenda nikafanya hata hadi studio nikaacha project ya hiyo kazi. Mpaka simu zimeita nini na nini na nini, ikabidi nifanye nini? Ninyanyuke, mimi nisafiri. Na ndio maana nikaondoka, lakini nimeshusha kwa sababu kazi yeye sio mhusika.
Yaani kuna kitu amkuongea hata kitu kimoja baada ya kuona yeye amepandisha na bado hamkupatana na kazi ilikuwa ya kwako.
Tuliongea na shurti hakutimiza. Ikatakiwa nionane hata na management yake.
Ndio.
Nilivyoonana na management nikawaambia, nao wakasema haina noma, tutaangalia cha kufaa, lakini ikakuja kuonekana kuwa wanadharau government. Yaani hawakutekeleza kile ambacho mimi nilichowaambia. Nikashusha.
Na wewe uliwaomba nini? Uliwaomba wafanye nini? Maana walikuwa wameshapandisha.
Kuna shurti ambayo nimewaomba, si lazima mimi niongelee. Niliwaomba shurti kadhaa, si ndio?
Ndio.
Niliwaomba shurti kadhaa. Hii shurti waitimize, hawakutimiza, wanapiga kama vile sambla. Na mimi na mipango nyingi ya kufanza ajili ya kazi mwa mwaka hapa Uvira. Umeshaona?
Ndio.
Kwa sababu ile kazi ilikuwepo kule, nikamwambia sasa Aisha mbele kazi msanii safi, sio mbaya. Kwa sababu nina matemoignage ziko. Ziko témoignage ambayo tulikuwa tukijadili nao. Hii kazi gisi ushaimba, sio mbaya.
Ndio.
Tunafanya ingine project, uwe musika au angalie nini ya kufanya sasa Ile ingine project ambayo iliyobaki kule, basi nifanyie ingine project tumalize kila kitu.
Ndio.
Sasa wakapuuzia. Ah, unapuuzia. Sasa nikaona wanadharau government, wanadharau gavana sasa hii.
Wakaonesha dharau.
Mara moja nikachukua, nikashusha.
Tumesikia kuwa King Knife ameongea kuwa ndani ya masaa 18, yani dans 18 heures ukuwa umesharudisha hiyo nyimbo. Maana kuna kipindi ambacho aliposti ile wakati ambayo Odenams aliweza kushusha wimbo wake Jux na Diamond, na alimwambia Odenams kuwa mimi atakayeshusha mziki wangu nitampiga bichwa.
Yep.
Sasa wewe umeshusha mziki wake na alisema masaa 18 ukuwa umesharudisha.
Oh my God. So mimi nafurahisha sana na hadithi za kitoto, zile ni hadithi za kitoto.
Yeah.
Na ajielewi pia.
Kivipi?
Safi, ajielewi. Ingawa ni msanii wa kujielewa, asingelisema ile neno. Yeye kama vile nani? Safi. Kazi sio yake. Kazi ni yangu mimi. Mimi ndio mhusika wa project.
Naye anasema kuwa yeye ndo mhusika.
Sasa kama yeye ndio mhusika, tunaulizana sasa si wawili.
Yeah.
Yes, ndio mhusika wa kazi eh?
Ndio inasemekana.
Kwa nini ile kazi alikimbia mbio kwenda kuirekodi ingine sehemu, akuirekodi pale pale ambapo tulipeleka ile project, na ni yeye ni mhusika?
Kazi unasema kuwa ni ya kwako, naye King Knife anasema kuwa kazi ni ya kwake. Hapo kuna mzozo ambao unawashtua mashabiki, eh? Sasa ilikuwaje kama wewe unasema kazi ni ya kwako na project mliacha kwenye studio, na yeye anasema kuwa kazi ni ya kwake na ameshauimba na akaupandisha na wewe umeishusha? Ha? Sasa mashabiki waelewe nini hapo? Ni nyimbo ya nani kabisa?
Baba, unajua wakati uko na unalika mtu sehemu, unajua unalika mtu gani, si ndio?
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mimi ndakuwa mfupi zaidi kwa sababu ambaye anaijua gombana akwagi na pupa maisha. Mimi sina pupa na sina haraka sana, si ndio?
Ndio.
Hii kazi ni yangu. Na nikakwambia nisha explique hapa nyuma, nasema kuwa kwa nini akuimbia kwa ile studio ambayo tulie ipeleka project ya mimi na yeye, kama vile mimi nampa collab featuring, akatoka kaenda imbia ingine sehemu.
Sasa huenda hakutaka studio hiyo.
Ni kwa nini? Sio kutaka hiyo studio, ameogopa na anajua kwa hii kitu mimi kweli, hii kitu mimi naibia hapa, inatakiwa niende ingine sehemu.
Ameogopa kivipi?
Yes, angeenda sasa pale kwa ile studio anafanya tena hiyo kazi. Tuamini kabisa hiyo kazi ni yake.
Sasa kwa upande huo, yani itaonekana kuwa hata producer naye anachangia. Kwa nini ampatie project ambayo mmeshaiandaa mwe naye ampatie aende imbie fasi nyingine?
Producer principal hausiki yoyote, you know works, hausiki mwa hii kesi, si ndio?
Yeah. Ndio.
Na wakati huyu msanii anatoka anaenda imbe hiyo muziki sehemu fulani, hajajua lolote, na mpaka saa hizi hakumwambia hata jambo yoyote ile.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Yaani yeye amejifocus sana katika idea. Sawa? Ah, idea kali. Huyu brother huyu pasua kichwa huyu. Ah, acha nyanyue tu mzigo ni haraka sana. Akatoka enda fanyia ile kazi nyingine sehemu. Kwa hiyo ndio hivyo tu. Project sio yake.
Project ni ya kwako na yeye ameweza kuitoa pale kwa Wex na kwenda kuimbia fasi nyingine.
Ya gavana mwenyewe, gouverneur. Yep.
Na unajua habari hizi zinaleta mzozo sana mjini hapo Uvira.
Yeah. Okay.
Maana management ya King Knife imeanza kuongea mengi hadi kumfuatilia hadi CEO wa Kibenge.
Yeah.
Sasa sijui CEO wa Kibenge anachangia vipi pale.
CEO wa Kibenge hajahusika mwa hii kesi,
Yeah. Mbona unamfuatilia?
bali ni mtu ambaye ana collaborate na yeye. Sawa?
Ndio.
Kishauri ya kazi, mambo mengine ndio kama gisi na collaborate na wale wa management yake sijua au ambao unaongelea hapo. Poa, lakini Kibenge hajahusika. Kwanza mwenyewe ameshtuka hata hiyo kesi kuona mimi nafanya nini? Nashusha kazi. Na nikamwambia ile kesi ambayo nilizoea kuileta katika nyinyi washauri wangu ambao mnaniongoza katika mashauri kutokana na kazi ya music. Hiyo hiyo kesi ndio ilisababisha mimi nashusha muziki. Na mpaka sasa hizi inashusha. Inashushwa.
Unajua Uvira ni Royaume, Uvira ni pays vile vile. Maana hapa Uvira tuko na mfalme, tuko na mwenyekiti na tuko na wewe governor. Sasa nyinyi wote mnagombania ukubwa. Sasa mwenyekiti amesema atakayeshusha mziki wake atampiga bichwa.
Anaye wa control wote ni governor.
Sasa amekufuata wewe na amemfuata pia CEO wa Kibenge.
Gouverneur.
Hauoni ugumu hapo kabisa katika?
Hawezi kamfuata. Hakuja kuwa ugumu chochote kwa sababu mimi mhusika nipo. Kibenge ameendaga studio akaenda rekodi na yeye. Kibenge akapanga naye mpango, sijui kuna teto fulani ambayo inatakiwa tuimbe hivi na hivi. Sasa alionana na government na governor ndio tukamaliza kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo tuwe wabunifu maisha.
Tusiwe watu wa kurupuka na hii sanaa, hatutaibeba sehemu.
Ndio.
Hatutabeba sehemu. Hatuibebi sehemu aise. Tuwe ubunifu.
Sawa sawa gavana.
Yep.
Unajua tumeongea mengi lakini kesi hii inabidi ifike mwisho kama vile gisi ya Jux na Diamond na Sapologono ilifika mwisho. Wakufanyie nini pour que soit urudishe nyimbo au
Mimi waje tuonane. Si ndio?
Ndio.
Wakipuuzia haya tunapuuziana. Wakihitaji tuonane tunaonana. Wakihitaji nini tuko tayari.
Sasa kuonana kwenu kutahitajika nini? Maana swati tutapenda tujue kile kasiri.
Kuona kwetu ni kurekebisha tu zile shurti tu wasitimize ambazo mimi government niliwapatia, governor niliwapatia.
Yeah. Maongezi tu ya.
Basi mimi alikasi sinaga shida bro, sinaga shida, lakini napiganisha vita na watu wengi zaidi. Kwa hiyo mimi si lazima kusema eti oh sijui nimeng'ang'ania, aiza sijui oh, kuna brand fulani nahitaji. Hamna. Hakuna msanii ambaye anatafutia brand Uvira. Na hakuna ambaye anatafutia brand. Umeshanielewa?
Yeah.
Eti nimetafuta sasa brand juu nitoke vipi? Mimi nimetoka kabla anajua mwenyewe na mali yupo. Na nimetoka kwa force yangu mimi bila kusukumwa na mtu wowote ule.
Sawa
Kwa sababu nini? Nilikuwa na ile bidii na juhudi yangu. Kwa hiyo mimi sina budi niongelee mengi zaidi eti sijui tunajua hiyo ina wenda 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 oh sijui ni kiki. Mimi sitafuti kiki kwa msanii. Hebu ndio wao ndio wanajua makiki, wanajua kisi wanavifanyaga makiki zao, wanabebana kwa mitandao. Mimi siko msanii wa mitandao. Mimi ni msanii wa terrain.
Na mashabiki wanasema kwa eti wewe hauna YouTube.
Sasa kwani miziki yangu tunaziposti aje? Si una simu hapo, kamata kwanza hapo upatie, yani tafuta hivi na hivi kama utanipata. Mwongea mengi epuki zambi bro. Na ndio maana nilikuwa nasema tu hivi, tuwe wabunifu.
Yeah.
Kwanza sasa nina jazba kubwa. Nina jazba kubwa kabisa.
Na wewe kama gavana unawashauri nini wasanii wa Uvira? Maana hapa na pale huyu anashusha muziki ya huyu, huyu anafanya hiki, yani skendo zimekuwa nyingi na bado hatujafika mbali.
Okay, ile yote kila mtu anajifanya kuwa superstar mbele ya mwenzie. Hatujikubali. Na tukubali mapungufu yetu. Kila mtu anajua mimi ndio superstar. Atanifanya nini? Na mimi atanifanya nini? Na ndio maana tuko na 2 ans ya retard mwa carrière. Hatuendi sehemu. Miziki za nje ziko zinakuja, zinatubomoa. Zinatubomoa hapa tu bien, zinatumiliki bien. Tunakuwa tuko tunaimba ni kama vile tokea nije mimi nilifikiria kuwa Uvira ndakuta moto inawaka.
Wote
Kuja kujikuta kuanzia mwezi wa kwanza hadi huu mwezi wa 4 tunakimbia hapa mwezi wa 5 saizi. Hakuna kazi.
pigwa song nyingi.
Niambie ipi? Ipi?
Huko hii kama hii Naola ya Benjamin Luka, na nyimbo nyingi tu. Top Myro ameachia yake.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza, unifate vizuri. Unajua raha ya kazi ama ubora wa kazi ni pale ambapo tunaona matunda kadhaa. So unaona Naola imejikuta yeye yenyewe mterrain ikakosa kazi ambayo itaikompanye juu miziki yetu ibakie pale pale pale. Ni kazi nzuri. Na kweli wasanii wengine wanafaa vizuri, lakini hatutoki. Hatutoki tena kama gisi tukoga na vibe. Tu wabunifu na tujijue na tujielewe.